Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mpira ilikuwa mzuri sana, labda hii ni dabi, lakini tulikuwa na chansi ya kuchukua alama tatu, lakini tulipoteza. Mpira ni football ni mchezo ya mistake. Ukifanya mistake moja wanakupunish. Kwa hivyo hii imeisha. Tunaenda kujiandaa tuone tunaweza kupata matokeo kwa game ya Fountain. Lakini nawashukuru wachezaji walijituma, lakini goli moja hauwezi kushinda mechi. Tungeongeza bao ya pili, hata kama tunge concede hiyo tungekuwa vizuri, lakini Yanga Princess second half walikuwa wazuri sana, walikuwa wanajua tuende tutafute bao. Tukipata bao lazima tupate alama moja. Walicheza vizuri second half. First half ilikuwa ya kwetu, second half ilikuwa ya Yanga Princess. Sisi second half tulipoteza mpira sana kwa midfield.
Swali kwa coach.
Yes coach, msimu huu ndio msimu wa kwanza michezo ya dabi Yanga Princess pamoja na Simba Queens kutoka sare raundi ya kwanza, lakini pia raundi ya pili. Pengine mchezo wa leo unaonekana kulalama sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Udhaifu wa Simba ulikuwa wapi mpaka mkaruhusu bao la kizembe katika dakika 90?
Hiyo unajua mpira ukicheza ukienda dakika kama 70, wachezaji wanachoka. Wakichoka, kama uliona defense ilikuwa mbali na sisi na benchi yetu. Kwa hivyo message ilikuwa ifike vizuri. Walipiga mpira ndefu, goalkeeper hajasimama vizuri. Kwa hivyo Yanga Princess ilipata na chance ya kutufunga. Lakini football ni game of mistake. Tukirudi mazoezi tutatengeneza fasi mwenye enda vibaya.
Mwalimu, kabla ya mchezo, malengo ya mchezo huu ilikuwa kupata point tatu ambazo zingeweka pazuri kuelekea kwenye ubingwa. Imeharibu kwa kiasi gani kupoteza mchezo, kupoteza alama tatu, kutopata alama tatu?
Ukiona msimamo ya table, ukipoteza points mbili mwingine anaenda juu. Sasa hivi tuko nafasi ya tatu. So tulikuwa tunataka pointi tatu, lakini tunakubali na matokeo. Tutajiandaa tuone tunaweza kupata alama tatu kwa away game.
Mwalimu, bado midfielder yako inaonekana kutokuwa compact sana. Danai Bhobho, Vivian Corazon wamekuwa hapo compact. Anapokuwepo mbele mmoja mmoja hawezi kupiga finishing pass kwa striker, na hii imepelekea kuweza kutokutengeneza nafasi nyingi katika mchezo wa leo. Pengine kuna mabadiliko yote tuyategemee, unasalia katika nafasi ya kwanza ya ligi, tunaona nafasi yoyote katika mechi zinazofuata?
Si ndio nikwambia midfield yetu ilipoteza mpira sana na ma strikers wajapata mipira mbele huko second half. First half walipata na chance nyingi, labda walikuwa wanawalipa wanawapatia mpira mingi, lakini second half midfield hata kama na mabadiliko ukileta nani Joeli, ilikuwa nafikiri Joeli anaweza kucheza ile penetrative pass, lakini Yanga Princess walikuwa solid kwa defense na midfield. Kwa hivyo wakipata chance wakafunga, wakasema sasa alafu tuende na point moja.
Swali lingine? Coach? Yes.
Mwalimu, baada ya kuangusha alama mbili leo, unajiandaa na michezo inayofuata. Unapewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa dhidi ya wapinzani pia JKT Queens ambao nao pia wanaendelea vizuri. Msimu wako wa kwanza bado kikosi haujakifahamu vizuri pia kama mwalimu na unaendelea kufanya mabadiliko. Unawaambia nini mashabiki wa Simba Queens na mashabiki wa Simba kwa ujumla?
Mi sina shida na kikosi changu. Tumefunga kwa kila mechi, zile golo tumeconcede ni mistake kama kawaida.
Lakini ubingwa bado. Kila siku nawaambia ubingwa itaenda last game. Sisi tuna imani tutafuatilia ubingwa hii mpaka mwisho. Washabiki wakuwe wa utulivu, tutajiandaa kwa hiyo fasi ijaenda vizuri leo, lakini bado tuko kwa race.